Okay, sawa, haina neno bana. Hii hapa ni Mnazi TV, mimi naitwa Amoni Msafu na tuko zetu hapa chuo cha uhasibu Arusha IAA, na tumepata time pia kupiga story na wanetu wako hapa, wamemaliza kufanya performance yao bana usiku wa leo. Of course iko lit ile mbaya. Natamani nipige nao story nifahamu ABCs kutoka kwao kwa sababu wameimba na wameonyesha vipaji vyao. Mambo ni aje mzee?
Fresh kabisa bana.
Harakati zinaendaje?
Noma sana.
Wanakuita nani?
My name is Raza MC, but natambulisha Rosa Gang.
Ah, okay, unatambulisha Rosa Gang. Rosa Gang ni jumla ya wasanii wangapi?
Rosa Gang na wasanii wawili tu.
Ni wasanii wawili. Nani na nani?
Raza MC na Zeza Maravidavi.
Ah, okay. Wewe ndo umesema nani?
Raza MC.
Okay, na huyo mwingine yuko wapi?
Zeza Maravidavi mwanangu huyo hapo.
Ah, yuko hapa. Mambo ni aje mzee?
Kama kawa mzee.
Eh bana, ndo hilo jina ambao wamekutaja huku. Tujirudia kwanza jina.
Mzee wa Malavidavi.
Ah, okay, sawa. Kwa nini Malavidavi by the way?
Mtu wa mapenzi.
Ah, mapenzi sana ndo yanahusika, si ndio?
Ya sure, si unaona hata ukitizama kidogo.
Nakubali. Bigi hapa we ni kama nani?
Mimi ni kama meneja.
Eh, we ndo meneja. Sawa, mimi natamani bana kufahamu mziki wenu ilikuwaje combination mpaka mkajipata kuwa gang moja.
Labda urudie tena.
Eh, natamani kufahamu ni nini ambacho kiliwafanya nyie mkajiconnect pamoja na mkawa gang moja.
Niliona anafaa na anajua kwa sababu mshikaji nilichokiona kwake yuko fresh kwa upande wa stage pale. So nikaona tukiunga naye gang pale tunasukuma kitu kinakuwa vizuri.
Ah, okay. Kwani ni lini mmekutana?
Sisi tumekutana mwaka jana.
Mwaka jana. Na mpaka sasa hivi mna ngoma ngapi?
Yeah. Sisi kama Rosa Gang tuna ngoma zaidi ya 9.
Okay. Zote ambazo zimeshatoka tayari.
Tumetoa ngoma 5 tu brother.
Okay, ngoma tano naweza nikazipata hata majina yake.
Yes.
Kuna kama ipi na ipi?
Ni ngoma moja hapo ambayo ilipeleka mjini sana, inaitwa Peleka Moto.
Peleka moto. Kule ndani kunaongelewa nini?
Bwana, huko ni wanaume tupeleke moto, tuache kulegea. Si unajua mashoga yamekuwa wengi raundi hii.
Haitakiwi tule chips.
Tulisile chips tukaze tusilegeze, si unajua?
Ah, okay. Sawa, mimi natamani sana uzungumze na mashabiki ambao wanakufuatilia, wanafuatilia mziki wenu, in case kama wanatamani kupata mziki wenu, wanaupata wapi?
Yeah, washabiki ambao wanatufuatilia Rosa Gang bwana, watembelee mitandao ya kijamii yote. Nikizungumzia kwamba all digital platform zote, YouTube, Instagram, Apple Music, Rosa Gang tunapatikana. Nashukuru sana Jame Bless, Rosa Gang tumeungana na mwanangu. Naamini kuungana na mwanangu haikuwa simple, ila ni Mungu tu amefanya tumeungana. Mpaka leo tumefika hapa jana Bless, tunazidi kusonga mbele.
Mwanangu, kuna msanii mmoja anatoka Kenya pale anaitwa Otile Brown.
Yeah.
Kuna namna kama unaonekana kama yeye. Ni nani ambaye alikuinspire kuingia kwenye muziki?
Mimi kwenye muziki ni inspire Brother Chino Kid, sio toka Kenya, ni Brother Chino tu.
Okay, Chino mwenyewe.
Yeah.
Okay, sawa, haina neno bana. Wewe nani alikuinspire kuingia kwenye muziki?
Mziki kikweli nilikuwa napenda kufanya cover, lakini mshikaji akaniambia mbona unaweza ukafanya tu kitu, hebu ingia, mbona unajua kuandika. Kwa katika kunani ikatokea hivyo tu, ni yeye ndo alifanya.
Sawa, mimi natamani bana nipate neno moja kutoka kwako kwa ajili ya mashabiki zako. Neno moja tu, neno moja ambalo unatamani mashabiki zako walijue.
Bwana waendelee tu kufuatilia na wasitegemee kazi, wategemee kazi nzuri kutoka kwa Rosa Gang.
Okay.
Na sidhani kama tuna mchezo kwa raundi. Yeah.
Sasa hivi ngoma gani iliyopo duniani mpya kabisa?
Bend down.
Eh?
Bend down, bend down.
Bend Down na yenyewe inaongelea maadhi gani?
Ni maadili ya kawaida, ni kama au unataka nikupitie kidogo?
Nakubali sana. Eh bana, haina neno bana, tumetisha na wanetu anaitwa Raza Gang. Of course, endelea kusubscribe, endelea kufuatilia Mnazi TV, wafuatilie pia. Mimi naitwa Moni Msurf. Eh bana, hii hapa ni Mnazi TV. Don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody. We out.